Kubva kumunda ndoda kuenda kudoro ini.
Mume aliyejawa hasira anamshika mke wake na kuinua ngumi kama vile kumpiga. Lakini vita hivi si vya kweli. Mwanamume huyu ni mshiriki wa zoezi la mafunzo, na katika mazoezi haya anazuiliwa na wanawake wawili waliojifunga kanga ambao wamejitolea kwa kitengo cha polisi cha Msumbiji. Kitengo hicho ni sehemu ya mpango ulioundwa kuelimisha wanawake wa Msumbiji kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Mradi huo unalenga kubadili mitazamo katika nchi ambayo nusu ya wanawake wote huolewa kabla ya kufikia umri wa miaka 18.
Então, havia muita resistência dos homens na
Hapo awali kulikuwa na upinzani mkubwa kutokana na wanaume ambao waliwanyanyasa wanawake na watoto. Lakini baada ya miaka 12 na upatanishi na kujenga uelewano katika familia, unyanyasaji ulipungua. Katika miaka ya awali kulikuwa na wengi na kesi za vurugu, lakini sasa tuna takriban kisa moja tu kwa mwezi.
Mesmo porque assim, nem nos casos aqui, quando nos primeiros anos nós atendíamos muitos casos de violência, mas agora isso por mês, uma vez.
Wanawake wengi huhisi hawawezi kupata usaidizi na wachache sana huripoti visa vya unyanyasaji. Mwaka 2009 sheria ilianzishwa kuadhibu unyanyasaji dhidi ya wanawake, lakini utekelezaji umekuwa wa polepole, hasa katika maeneo ya mbali. Kila mmoja wa wanafunzi waliojiandikisha katika mpango huo katika kijiji cha Manhene wilayani Manica alisema amenyanyaswa. Mradi huo ni sehemu ya juhudi za jamii kubadilisha mambo kwa kutumia mchanganyiko wa programu na uhamasishaji unaoungwa mkono na sheria.
É a violência em casa, violência na rua, violência onde que ela passa.
Vurugu nyumbani, mtaani na kila mahali ni matokeo ya mfumo tulionao katika jimbo hili la Afrika, mfumo dume ambao mara nyingi unatuelimisha katika dhana kwamba wanawake hawana sauti, kwamba wanawake hawana mamlaka ya kufanya maamuzi, kwamba hawana kitu muhimu cha kufanya maishani.
Isso tudo decorre por causa do sistema que nós temos nesta província ou em África, o sistema patriarcado, que muitas das vezes a nossa educação foi dita que esta mulher não tem voz, esta mulher não tem poder de decisão, esta mulher não tem como poder fazer algo importante na vida.
Robo tatu ya raia wa Msumbiji hukimbilia mahakama za jamii kutatua migogoro. Chumba maalum kimeanzishwa kwa waathiriwa wa unyanyasaji karibu na jela ya kijijini. Hapa wanaweza kupata huduma na kutoa ushahidi wa faragha na salama, jambo ambalo halikufikiriwa katika miaka michache iliyopita. Maureen Medza, Mwanzo TV.